Kuahidi mashirikiano baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia Ofisi ya Makamu wa Pili na Ofisi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, tunakuahidi kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais tutaendelea kufanya kazi kwa mashirikiano ya karibu kabisa. Tutashauriana, tutaelekezana, lakini tutahakikisha yale yote ambayo tunayafanya msingi wetu ni maslahi ya taifa letu la Tanzania. Nikubaliane nawe swala zima la kuendelea kuimarisha elimu ya Muungano. Jambo hili ni jambo muhimu. Kila siku tunavyofanya basi tunapaswa kufanya vizuri zaidi. Muungano wetu wa Tanzania ni muungano wa aina yake. Naelewa wako watu wachache wanajaribu kutengeneza kuona kwamba muungano huu hauna maslahi kwa upande mmoja. Lakini Mheshimiwa Waziri, nataka nikwambie kama kuna eneo muungano huu na maslahi, basi sisi Wazanzibari tuna maslahi makubwa ya muungano. Heshima hii ambayo ilitengenezwa na wazee wetu, mzee wetu Mzee Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Alhaji Abeid Amani Karume, hii ni heshima kubwa, sisi tunapaswa kuienzi, na mimi naamini kwa kazi kubwa ambayo inafanywa na viongozi wetu hawa wakuu kutuhimiza sisi wasaidizi wao kufanya yote mazuri ambayo yanaonekana yana changamoto kwenye muungano. Kwa kweli na sisi ni kuahidi kwa kushirikiana na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mwenyekiti wetu, na sisi wasaidizi wake wote tutatoa mashirikiano makubwa. Naelewa kuna miradi mingi ambayo Serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inaendelea kufadhili kupitia wadau mbalimbali. Niombe sana hasa katika eneo la mazingira. Zanzibar jiografia yetu ni visiwa. Kwa hiyo hili niombe sana kwamba tuweke nguvu maalum kwa ajili ya kuangalia suala zima la mazingira ndani ya Zanzibar. Yako maeneo mengi Mheshimiwa Waziri, ulipotembelea miaka miwili iliyopita, ukienda sasa hivi maeneo yale ardhi imeliwa na maji ya bahari. Kwa hiyo tunayo nafasi kupitia idara zetu za mazingira kuona tunafanya kitu. Naamini jambo hili mmeanza nalo, na mimi binafsi ni shahidi kwenye maeneo mbalimbali mmefanya kazi kubwa ndani ya Zanzibar kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa salama kimazingira.